Jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi,
Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu.
Oh,
Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu.
Mimi siwezi,
Mimi siwezi jambo lolote
bila wewe Yesu, mimi siwezi
jambo lolote bila wewe Yesu.
Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, yeah. Oh, yes. Oh, yes.
Yesu. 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 Yesu.
Baba, tunakushukuru kwa Roho wako Mtakatifu ambaye yuko nasi siku ya leo mahali hapa ili kutuhudumia na kututia nguvu na kutusaidia. Tunajiachilia kwako tunapoenda kusikia neno lako Bwana. Neno lako likalete uponyaji. Neno lako likalete uponyaji katika maisha yetu. Neno lako likatuinue na kutupeleka viwango vingine. Tunakuuliza Roho Mtakatifu ukafunue neno lako katika maisha yetu. Tunakuabudu na tunakuinua kwa maana wewe ni mwema na ni mwaminifu. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu. Tumeomba na kuamini na sote tuseme amen.
Amen.
Patie Yesu makofi. Amen. Mungu akubariki. Praise God bless you. Barikiwe. Kwa wale ambao wanaungana na sisi katika media, tunawakaribisha sana kanisani hapa. Tuko Abundant Life Center, huduma ya Soul Harvest Gospel Ministries Taveta, na tunakuja na neno la Mungu. Jina langu Reverend Samora, na asubuhi ya leo kuna neno ambalo Mungu amenipa kwa ajili yetu sote, kwa sababu tunapoanza mwaka kuna jinsi ambavyo tunahitaji kusikia sauti yake, na pia sauti yake itatupatia mwelekeo katika jinsi ya kuenenda mwaka huu. Naamini kuna mambo mengi tumetamani Mungu atupatie, lakini zaidi ya yote tunahitaji kumpata huyu Mungu zaidi ya mambo mengine. Sasa nataka unisikize kwa makini yale ambayo ninataka kuongea na wewe. Nitajaribu kuwa taratibu inavyowezekana, maana ni neno ambalo unalihitaji wewe binafsi katika mwaka huu, katika kutembea na Mungu.
Unamhitaji sana Mungu mwaka huu. Kando na baraka ambazo unatafuta, kando na ile breakthrough ambayo unaomba, kando na vitu ambavyo unatamani Mungu akupatie, lakini kuna jambo muhimu ambalo nataka ninene na wewe asubuhi hii ya leo ambalo litakupatia nguvu mpya ya kuweza kusonga na kutembea na Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujumbe wa leo nimeweka kichwa, nimeandika Building your intimacy with God. Building your intimacy with God. Kujenga ushirika ama uhusiano na Mungu. Kujenga uhusiano wako na Mungu ama kujenga urafiki wako na Mungu. Pia tunaweza kusema kujenga mapenzi yako na Mungu. So wakati tunapoongea neno intimacy, tunaongea neno la mapenzi. Na mapenzi haya ambayo ninaongea leo si mapenzi ya kibinadamu. Ninaongea kuhusu mapenzi baina ya wewe na Mungu. Sisi ni wapenzi pamoja na Mungu. Tuna mahusiano pamoja na Mungu. Ndiposa nimesema kwamba mwaka huu Mungu atusaidie tujenge uhusiano wetu na Mungu. Kama jinsi ambavyo tumejenga mahusiano yetu na watu, Mungu atusaidie tujenge mahusiano yetu na Mungu. Naomba pia Stella pewe mic. Mungu atusaidie tujenge mahusiano yetu na Mungu, kwa sababu mahusiano yetu na Mungu ni muhimu sana. Mahusiano yetu, mapenzi yetu, urafiki wetu na Mungu, ushirika wetu na Mungu ni muhimu sana. Nataka kusema na kuanza na kusema hivi ya kwamba wakati mwanadamu Mungu alipomuumba katika shamba la Edeni, kikubwa ambacho Mungu alimuumbia mwanadamu ni kwamba Mungu awe na ushirika na mwanadamu. Anachotafuta Mungu katika maisha yetu ni kuwa na ushirika na sisi. Our God is a God of relationships. Mungu ni Mungu wa mahusiano. Naomba ugeukie mtu mwambie Mungu ni Mungu wa mahusiano. Mwambie mwingine tena. Kwa hivyo Mungu hupenda mahusiano. Mungu ndiposa akamuumba mwanadamu ambaye angeweza kuhusiana na yeye. Maana Mungu hawezi kuhusiana na ng'ombe. Mungu hawezi kuhusiana na wanyama, lakini Mungu alitaka mtu atakayehusiana na yeye. Ndiposa akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. In other words, God was looking for a being that he could relate to, a being that he could fellowship with. Mungu alitafuta kiumbe atakayeweza kuhusiana na yeye na pia kuwa na ushirika na yeye. Sasa kile Mungu anachotaka kwako wewe zaidi, na leo hili somo haliishi leo, leo ni sehemu ya kwanza, maana kuna vitu nataka vikusaidie mtazamo wako unapokuja kanisani uanze kugeuka. Kando na breakthrough unayotafuta, kando na baraka unayotafuta, uelewe ya kwamba kuna zaidi ya breakthrough, kuna zaidi ya uponyaji, kuna zaidi ya ukombozi. There is something that is above what you are looking for. Geukia mtu mwambie kuna zaidi ya kile ambacho unachotafuta. Hebu geukia mwenzako muulize hivi, hivi umekuja kanisani kufanya nini? Maana anaweza kuwa amekuja hapa hajui anafanyaje, ama Ama pengine amekuja na jambo lingine, sijui. Aliyekuja amekwambia anakuja kufanya nini hapa? Kuponywa. All right. Ehe. Mwingine umekuja kufanya nini? Kumwona Reverend. Ehe. Mwingine umekuja kufanya nini? Ha? Kukutana na Mungu. Ehe. Mwingine? Mwingine anasemaje? Pointi zimeisha. Amen. Okay, sawa. Kulingana na vile ulivyosema ni sawa kabisa. Sasa nataka uelewe ya kwamba Mungu ni Mungu wa mahusiano. Na somo hili Mungu alinifundisha miaka ya nyuma sana. Na mwaka wa 2011 nilipokuwa niko shuleni, nimerudi tena kwa masomo zaidi. Nilikuwa nishasoma, so nikarudi tena zaidi. Nakumbuka nikiwa pale Nairobi, nilikuwa niko KMTC Practical Kenyatta. Usiku mmoja nilipata maono. Na katika maono hayo nikajikuta na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alimtumia sana, lakini saizi amepumzika. Nafikiri mnamjua TB Joshua. Mmemsikia. Nilikuwa naye katika maono na sikuwa hapa, ni kama nilikuwa Nigeria katika ibada iliyokuwa inaendelea. Na akaniambia hivi, na baadaye nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia hivi ya kwamba watu wengi leo wako kanisani kwa sababu wanatafuta baraka, wanatafuta mafanikio, wanatafuta breakthrough, wanatafuta wakombolewe. Lakini watu wengi hawamtafuti Mungu kwa sababu wanataka uhusiano na yeye. Akaniambia hivyo, alafu nikasikia sauti sasa Mungu akaniambia hivi, watoto wangu, moyo wangu unahuzunika, maana wengi wanapokuja kanisani wanakuja kufuata baraka zangu, wanakuja kufuata yale ambayo nitawafanyia, lakini ni wachache wanaokuja kwa sababu ya mapenzi kwangu. Ni wachache wanaokuja kwa sababu wananipenda. They come to church out of love. Ya kwamba wanakuja kanisani kwa sababu wanataka niwabariki. Lakini wengi hawaji kwa sababu wananipenda. Wengi hawaji kwa sababu ya mapenzi ama urafiki na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tumependa vitu vya Mungu lakini hatumpendi Mungu. Tunataka vitu vyake, but we do not want him. We want the present, but we don't want the presence. Narejelea. We want the presence, but we don't want the presence. Kiswahili ni hivi. Tunataka zile zawadi, presents. Tunataka zile zawadi zake, lakini hatumtaki yeye Mungu anayepeana hizo zawadi. Tunataka mafanikio na tutaomba Bwana nifanikishe, lakini huyo anayepeana mahusiano hatumtaki, hatuna muda na yeye. Si tunataka breakthrough. Na ukweli ni huu, leo Wakristo unaowaona kwa sababu wanamwangalia Mungu kama Mungu anayepeana. Tunakuja kwake kwa sababu tunataka atupe, tunataka atufungue, tunataka tusiteseke. Tumebakia kutembea katika Mungu tusiyemjua. Tumetembea katika Mungu ambaye hatumuelewi. Tumekosa mahusiano ya ukaribu na Mungu. Ni kweli, ni sawa Mungu anataka upone. Ni sawa Mungu anataka ufanikiwe. Lakini zaidi ya mafanikio Mungu anataka ushirika na wewe.
Mungu anataka mahusiano na wewe. Mungu anataka umjue yeye. Mungu anataka mtembee na yeye. Mungu anataka muwe na mapenzi na yeye. Mungu anataka urafiki na wewe. Geukia mwenzako mwambie Mungu anataka urafiki na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anatafuta watu ambao atakuwa na uhusiano na wao, watu ambao Mungu atatembea na wao, marafiki, watatembea katika mapenzi, watatembea katika ukaribu na yeye. Sasa Mungu anatafuta watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Biblia katika kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 8. Kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 8. Naomba Stella kama umefika hapo nisome. Kutoka 25 mstari wa 8.
Biblia inasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
Tena
Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
Amen. Unasikia? Anasema, Kiingereza inasema, and let them make me a sanctuary that I may dwell among them. Let them make a sanctuary that I may dwell in them. Ya kwamba atengenezewe. Akisema patakatifu anamaanisha mahali penye hekalu. Anasema atengenezewe hekalu. Wakati huo lingetengenezwa kwa kimwili lionekane kwamba limejengwa jengo. Na wakati huo walikuwa wanatumia mahema. Wakiwa jangwani walikuwa wanajenga hema, walikuwa hawajajenga building kama wakati wa Suleimani. Anasema na wanijengee mahali patakatifu ili nipate kukaa na wao. Angalia, Mungu anatamani kukaa na watu wake. God desires to dwell with us. Anasema wamjengee ili akae katikati yao. Maana ni Mungu anayependa ushirika, ni Mungu anayependa mahusiano. Anasema ajengewe ili akae katikati yao. So Mungu anatamani akae katikati yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kwamba Mungu anatamani akae katikati yako. Mwambie mwingine. Sauti haijakuwa vizuri. Mwambie mwingine kwamba Mungu anatamani ukae katikati yako. Mwambie tena. Kwa hivyo anasema ajengewe hekalu litakalofanya akae katikati yetu. Mungu anataka akae ndani yako. Mungu hataki kukaa kule mbinguni. Ai. Mungu hataki kukaa kule mbinguni unamwangalia Mungu kama ako mbali. Yo, oh, oh. God wants to dwell with you. God wants to walk with you. Mungu anataka kutembea na wewe. Mungu anataka kutembea na kuishi na wewe. Mungu anataka ushirika na wewe. Geukia mtu mwambie Mungu anataka kukaa na wewe. Mwambie tena.
Mungu anataka kukaa.
Mwambie anataka akae na wewe.
Mungu anataka akae na wewe.
Hai. Wakati tunatamani. Okay. Wangapi wanatamani kwenda mbinguni? Okay. Nataka kusema hivi, kando na kwamba tunatamani tuende mbinguni, lakini Mungu yeye mwenyewe anatamani kutoka mbinguni aje kwetu. Ha? Mungu anatamani aje akae kwako, aishi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani akae katikati yako, akae ndani yako, afanye kazi yake. Anatamani ushirika na wewe. Ndiposa yule mwimbaji wa TZ anaitwa nani? Shusho, akaimba akasema, mimi natamani kana wewe.
Ewe Roho, mimi natamani shirika na wewe.
Nataka ushirika na wewe
Roho, mimi natamani
mimi nataka ushirika na wewe.
Ewe Roho,
Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Roho, mimi nataka ushirika wewe.
tena mimi
Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe.
Roho.
Roho.
Unaona katika shamba la Edeni Biblia inasema God used to come in the garden to visit Adam. Mungu anakuja kwa shamba la Edeni, akija akimtembelea Adamu, kuwa na ushirika na yeye, kuongea na yeye, kukaa na yeye. He used to come in the garden. Maana Mungu ni Mungu wa mahusiano. Mungu anapenda urafiki na mwanadamu. Kama kuna mtu, sikiza, hata shetani anajua, maana Mungu hajawahi kuwa na ushirika na shetani. Mungu amependa mwanadamu, ndiposa akaja duniani, akaacha utukufu wake, akazaliwa kama mwanadamu, akafa kwa ajili yako, so that he can restore the fellowship, so that he can restore the relationship, so that he can restore the intimacy that was lost. Mungu akawacha yote. He left his glory in heaven just to come. Alikuja tu kwa ajili yako ili awe na ushirika na wewe. Sema asante Yesu kwa kunileta karibu na wewe. Sasa imagine Mungu anasema nijengewe mahali patakatifu, mahali ambapo nitaishi na wao. Mungu anatamani kuishi na sisi. Ndiposa Biblia inasema atakapokuja ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja na watu wake. God wants to dwell in you. Nasema Mungu anataka aishi ndani yako. Mungu anataka atembee na wewe. Watu wanapokuangalia hawakuoni wewe, wanamuona Mungu anayeishi ndani yako, wanamuona Mungu anayefanya kazi ndani yako. God is looking for a relationship. Sawa, ukubarikiwa ni hata mimi napenda kubarikiwa, lakini zaidi ya kubarikiwa, your number one priority is God, I want to know you. Ya kwamba Mungu, mimi nataka nikujue. Nataka Mungu nikufahamu. Natamani Mungu nijue njia zako. Ni sawa hata kama usiponibariki, lakini najua mimi nina uhusiano na wewe. Ninajua ya kwamba hujaniacha hata kama nimeomba na hayajafanyika, but I belong to you. Na hiyo ndio utafanya hata wakati mambo ni magumu kwako, hautavunjika moyo, maana unajua hivi kwamba kuna Mungu ambaye uko na yeye. Sasa wacha nikupatie maandiko mengine alafu nikuambie kile nilichokuwa nakuambia. Maana watu wamekuja kanisani, wamekuja kufuata vitu. Wamekuja kufuata vitu. Nakuambia hivi ukweli, niangalie. Nakuambia ukweli. Sikiza. Watu wote wangekuwa na mahitaji yote wanaohitaji. Yale maombi ambayo tunao, Bwana nibariki, niinue, nipe nyumba, nipe gari, nataka niolewe, nipe pesa, nipe laptop, nipe iPhone. Nakwambia Mungu angekuwa amejibu maombi yote na tuko na kila kitu, nakwambia hapa kanisani kungekuwa less than 10 people. Nakwambia hivi, tungekuwa tuna kila kitu ambacho tuko nacho, ni wachache wangepatikana katika ibada. Ni wachache wangekuja kanisani kumwomba Mungu, maana wana kila kitu. Sasa tushukuru Mungu ya kwamba changamoto na shida zinatusaidia kutusukuma karibu na Mungu. Mgeukie mwenzako, mwambie shukuru Bwana, changamoto zako hazijaisha. Asema huo ndio ukweli. Na hata nikikuombea changamoto haziishi. Maana tukiishiwa na changamoto, tukiwa mambo yote yote yako sawa, nakwambia tutaacha kuomba, tutaacha kumwabudu Bwana, tutaacha kuja kanisani. Maana wengi hawampendi Mungu, wengi hawaji kanisani maana wanampenda Mungu. Hapana, wanakuja ili wabarikiwe. Wanakuja ili mwaka huu Mungu awatetee, walindwe. Wanakuja mwaka huu wasiwe wagonjwa wagonjwa. Wanakuja mwaka huu ili mume wake asimtese, Ili mume wake asimpe stress. Tumemfanya Mungu kama shop. Tumemfanya Mungu kama supermarket. Wakati wowote ukimwona mtu ameenda dukani, ameenda nini? Kusalimia. Eh? Mtu akienda dukani ameenda kufanya nini? Mtu akienda dukani amefanya nini? Ameenda kununua nini? Kitu. Sasa uhusiano wetu kanisa, haya ndio Mungu alikuwa ananenea kwa uzito kwa wiki kadhaa, ya kwamba watu wamemfanya Mungu kama duka, wamekuja kununua. Wamekuja maana wana mahitaji. Usikiza, kile kinachotusukuma sana kwa uwepo wa Mungu si mapenzi, ni our needs. I'm sorry to say that. Kinachosukuma watu sana kanisani ni mahitaji. Na natangaza ukweli nikwambie, kinacholeta wengi kanisani ni mahitaji. Niangalie. Hivyo ndivyo Mungu ameniambia. Mahitaji. Sikiza, wengine hata kinachowafanya waendelee kuomba, wakute wanaomba na kutafuta Mungu ni kwa sababu ya mahitaji, ndio anawasukuma. Wengine unapoona wanalia machozi, oh, wewe, ni mahitaji yanawasukuma. Wengine ni nyumba wamefungiwa, renti hawajalipa. Wengine ni kwamba wanadaiwa, hawajui watafanyaje. Mungu akaniambia hivi, watu wananifuata kwa sababu ya baraka zangu, lakini ni wachache wanaonifuata kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya mapenzi walio nayo, nilio nayo kwao. It is not out of love, it's out of needs. Na ndiposa mahitaji yakiisha unapotea kanisani. Kuna watu unaweza jua kwamba mambo ni mazuri, hutamuona atakuwa anaruka ruka ibada. Mambo yakiwa sawa haji sana, lakini akibanwa, amelala usiku akanyongwa, utamuona hiyo ibada Jumapili atakuja, maana amebanwa. Kweli ama uongo? Niseme nisiseme? Acha niseme hivi. Niseme nisiseme? Nawaambia ukweli. Kama kila ulichokuwa unaomba ungekuwa umepewa, ungeacha kuja kanisani wewe. Ungeacha. Ungeacha. Kinachotusukuma sana kwa Mungu ni hizo matatizo tuko nazo. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Tumefanya Mungu kama hospitali. Unajua hospitali? Ukiona mtu ameenda hospitali, ameenda kusalimia. Mimi sipataki watu wanaokuja kusalimia hospitalini, hata nyinyi hamjagi. Na nikiwaona najua tu kuna kashida. Hospitali ni kwamba kuko na shida. Sasa watu wana relate na Mungu kama ambaye wanakuja hospitalini. Lakini Mungu anataka tujenge uhusiano, tujenge upendo pamoja na yeye. Sema amen. Nasema sema amen. Okay. Twende Yohana mlango wa 6 mstari wa 24 hadi 26. Yohana 6 mstari wa 24 alafu twende paka mstari wa 26. Nisome. Yohana 6, John chapter 6 verse 24 to verse 26.
Biblia inasema, basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko.
Sikiza, mkutano wamemwangalia Yesu hayuko. Wakafanyaje?
Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake. Waliingia mashuani wenyewe.
Yaani wakaingia mpaka kwa mashua wakasafiri.
Wakaenda Kapernaumu.
Wakaenda Kapernaumu, wanamtafuta nani?
Wakimtafuta Yesu.
Wanamtafuta nani?
Yesu.
Hebu nisikie sauti, wanamtafuta nani?
Yesu.
Wanamtafuta nani?
Yesu. Hata walipomuona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabii, wewe umekuja lini hapa?
Ulikuwa wapi?
Yesu Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Mnanitafuta maana mlikula malofu, mlikula mikate.
Imeisha Yes.
Imefika 26. Sikiza. Sasa hawa jamaa wanakuja kwa wingi wakimwambia Yesu, ulikuwa wapi Yesu Bwana? Tumekuja tumekutafuta. Sasa Yesu ashajua mioyo yao ya kwamba hao watu wananifuata si kwamba wananipenda, si kwa sababu ya uzima niliobeba, ni kwa sababu juzi niliwapatia mikate wakala. Anasema najua hamkunifuata kwa sababu ya ishara mlizoziona. You know, si kwa sababu ya sign. You know, a sign is not a destination. It is leading you to somewhere. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, kwa mfano ukipita hii barabara ya bypass, kuna kibao mahali kimekuandikia nini? Ho? Yaani ishara inakuongoza kwa kitu kingine, lakini hiyo ishara si chenyewe, inakwambia kitu fulani kiko mahali fulani. Hasa ishara ambazo Yesu alikuwa anawaonyesha ni kwamba iwaongoze wamjilie Kristo, wamjue Kristo. Lakini anasema nyinyi mmenifuata kwa sababu mlikula mkate. Kwa maneno mengine, mmefuata mikate. Na leo kanisani na mwili wa Kristo tuna wapendwa wengi ambao ni wafuata mikate. Wako kanisani wanamfuata Yesu, lakini lengo na kusudi ni mikate. Geukia mwenzako muulize, je, unafuata mikate wewe? Yaani mikate ni vitu ambavyo unahitaji, maana mkate ni mahitaji yako. Na Yesu ukiendelea kusoma, Yesu akawaambia kwamba okay, haya Musa, watu wenu walikula mikate iliyotoka mbinguni. Akawaambia ile si mikate ya kutoka mbinguni. Anasema mimi ndiyo mkate ambao umetumwa kutoka mbinguni. Akafika mahali akawaambia mtanikula, mtakula nyama yangu na damu zangu. Akafika watu wakaona hii injili ni ngumu, si tumekuja kupata mikate, anatuambia yeye ni mkate. Sasa alipoanza kuambia mambo ya kiroho wakaanza kukwazika. Na ukisoma Stella 66 to 69, 66 hapo hapo huo mlango mstari wa 66 hadi 69, alipoendelea kuambia sasa, mimi ndio mkate, mimi mtanikula, mtakula nyama, mtakunywa damu yangu, mtakula nyama zangu, mimi ndio uzima, mimi ndio mkate wa uzima. Endelea.
Inasema 66. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma.
Unasikia? Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, lakini baada ya Yesu kuambia ukweli, na shida ni kwamba leo hatutaki kuambiwa ukweli. Hatutaki kuambia ukweli kwamba uko hapa kwa sababu unataka upone, kwamba umekuja hapa ndio uombe breakthrough, ndio mapepo yakemewe. Alipoambia ukweli, inasemekana wanafunzi wengi, si Biblia imesema wanafunzi wengi Wakafanya nini?
Yes. Wakarejea nyuma.
Wakaregea nyumbani, maana waliona hii nzito hii bana, hii mambo ya kuambiwa mambo kama hayo, afadhali turudi nyumbani. Wakamwacha. Endelea.
Wakarejea nyuma wasiandamane naye tena.
Wakakataa, wakasema kuanzia leo Yesu hatukufuati tena, kwa sababu these people wanted the bread but they did not want the bread giver. Walitaka mikate lakini hawakutaka mpeana mikate. Sisi tunataka mikate yako, lakini sisi hatukutaki. Sasa Yesu alipowaambia kuhusu yeye, wakakwazika, wengi wakaamua kurudi nyumbani. Endelea.
Basi Yesu akawaambia wale thenashara.
Sasa wakabakia 12. Akawaambia nini? Maana Yesu siku hiyo alikuwa hana uzuri, acheki na mtu.
Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka?
Je, nyinyi pia mnataka kwenda?
Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani?
Ndiyo.
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Twende kwa nani? Aliwapatia option hata nyinyi pia.
Ikiwa vimewashinda niacheni, nendeni. Petro akasema tuende wapi sisi? Hatuendi. Hatuendi, ni wapi tutapata uzima? Maana walikuwa wamekaa na Yesu karibu, walikuwa wamejua, wametest the goodness of God, wakasema hakuna mahali sisi tunaenda. Endelea.
Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu.
Yes. Umesikia? Wakasema hakuna mahali sisi tunaenda. Hakuna mahali tunaenda, sisi tuko hapa. Hasa wafuata mikate wakati wanaona mahitaji yao hayatimizwi, hao ndio watu wanahamaga kanisani. Wakati wanataka kile wanachotaka wakikosa, wanaachaga Mungu. Na ndio maana unaona watu wengi leo wanakimbilia miujiza, wanakimbilia makanisa ya manabii wa uongo. Wakisikia mahali kuna miujiza, mbio wanaenda huko, wanadanganywa. Maana kila mtu anatafuta mikate. Ha? Kila mtu anataka aende atabiriwe. Sasa sikiza, Mungu anatafuta mahusiano na watu. Ni sawa unaweza kupewa utabiri, lakini utabiri pasipo huyo Yesu inakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Uponyaji ni mzuri, lakini uponyaji pasipo mponyaji sasa inakuwaje? Sasa kile kitu ambacho Mungu alinifundisha wakati ule ni kwamba watu wengi wametafuta mkono wa Mungu wakaacha kutafuta uso wa Mungu. Narejelea, watu wengi wanatafuta mkono wa Jehova, lakini ni wachache wanaotafuta uso wa Jehova. Kuna tofauti ya uso wa Mungu na mkono wa Mungu. Geukia mwenzako mwambie kuna tofauti ya mkono wa Mungu na tofauti ya uso wa Mungu. Hey, mbona watu wanaongea polepole? Hebu mwambie. Najua utarajii mahubiri kama sasa pastor anahubiri ujumbe gani? Huu ndio uzima huu. Mapenzi ya Mungu na sisi. Kando na miujiza na breakthrough. Si mbaya, lakini kumpata Mungu ni kila kitu. Kumpata yeye kama rafiki. Oh. Nakumbuka tenzi ingine ambayo inasema, sijaushika ule wimbo vizuri, lakini nasema hakuna rafiki kama Yesu yu pekee. Peke yu. Anasema hakuna rafiki kama, hakuna nani? Anasema yu pekee. Yu pekee. Alafu maneno mengine anasema ajua shida zangu. Ehe. Za koa rafiki kama Yesu yu pekee, yu pekee. Tuimbe tena. Hakuna kama Yesu yu pekee, yu pekee. Aina okoa
Hakuna
rafiki kama
Yesu yu pekee, pekee.
yu. Kuna watu kwa Biblia ambao waliitwa ni rafiki wa Mungu. Maana rafiki hawezi kuwa rafiki kama hautembei na yeye, kama hauko karibu na yeye. Ni kwamba awe rafiki yako, ni kwamba yu karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Sikiza kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 8. Zaburi 27, nitasoma Zaburi 27 mstari wa 8 inasema hivi, Zaburi Psalms 27 verse 8. When thou sayest, seek ye my face, My heart said unto thee, thy face, Lord, will I seek. Kiswahili nasema, uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu ukakwambia, Bwana, uso wako nitatafuta. Hai. Umesikia? Anasema Mungu uliponiambia nitafute uso wako, maana uso wa Mungu unatafutwaga. Nasema uso wa Mungu unatafutwaga. Sasa Mungu anamwambia tafuta uso wangu, na yeye anasema nami nikakwambia Bwana, moyo wangu utakutafuta. Sikiza, kinachotafuta uso wa Mungu ni moyo wako. Kwa hivyo Mungu anatamani kila mmoja wetu atafute uso wake zaidi ya mkono wake. Geukia mtu mwambie Mungu anatamani utafute uso wake zaidi ya mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongea uso tunaongea nini? The face of God represent his character and his nature. Tunapoongea uso wa Mungu, kutafuta uso wa Mungu, the face of God, tunaongea kuhusu character na nature, yani tunaongea kuhusu tabia ya Mungu na asili yake. Wakati Mungu anatuambia tutafute uso wake, ni kwamba anataka tutafute njia zake, tujue asili yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tuangalie, tujue asili yake, tujue mapenzi yake. Tunapoongea kutafuta uso wa Mungu, uso wa Mungu unasimamia mapenzi ya Mungu. Wakati unapomtafuta Mungu kwa uso wake, ni kwamba unatafuta kuyajua mapenzi yake. Maana kuna mapenzi ambayo Mungu alio nayo kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya yeye kutuleta katika ulimwengu huu. There is a will. So when we are seeking his face, tunatafuta kuyajua mapenzi yake. Kando na kutaka muujiza, swali ni je, unajua mapenzi yake? Kando na muujiza mama, kando na ukombozi unaotafuta, je, unajua mapenzi yake? Ndiposa kuna mahali Yesu anasema kuna watu watakuja siku ya mwisho aseme, Bwana Bwana, tulitoa mapepo kwa jina lako, tuliponya wagonjwa. Ni kweli, lakini atawaambia ondokeni hapa, siwajui. Unajua inahuzunisha ya kwamba hao watu walitumika, wakatoa mapepo, wakaponya watu, but God says I do not know you. Kuna watu leo ambao wanahubiri, I'm sorry to say this, kuna wahubiri leo wako madhabahuni wanahubiri, lakini Mungu hawajui. Sikiza lile Roho anasema. Kuna watu leo wanatembea katika uponyaji na matendo mengi ya Mungu, lakini Mungu hawatambui. Ndio atasema tokeni hapa, siwajui nyinyi. Sikiza, kufanya miujiza si kwamba inamaanisha una uhusiano na Bwana. No. Mungu kwa heshima ya jina lake atakubali mtu aponye, akombolewe, maana ni jina lake umetumia. Lakini anasema hivi, msifurahie ya kwamba mmetoa mapepo, msifurahie mmeona miujiza, lakini mfurahie ya kwamba majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha. Kukimbilia miujiza si mbaya, lakini unaweza kukimbilia na ukute uko kuzimu unachomeka. Halo, hata shetani hufanya miujiza. Nasema hata shetani anafanyaga miujiza, lakini anasema msifurahie kwamba mmetoa pepo. Muhimu ni jina lako limeandikwa kwa kitabu cha uzima. Kumaanisha hivi, kama jina lako limeandikwa kwa kitabu cha uzima, ni kwamba God knows you by your name. Ya kwamba Mungu anakujua kwa jina lako. Does he know you? Wakati wana wa Skeva walikuwa wanatoa mapepo wakiakemea katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wakakemea mapepo, mapepo yakageukia wakasema, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, nyinyi ni kina nani? Wakatandikwa. Why?
Walitoa mapepo, but they had no relationship with God. They were doing ministry, but they had no relationship with God. Ndio nasema hivi, kwa yeyote anayehudumia hata hapa kanisani, service to God, what is important is your relationship with God first before service. Oh, nasema hivi, my God, your intimacy with God comes before service. Sikiza, hakuna mtu atakosa kwenda mbinguni kwa sababu hakufanya huduma, lakini wakati uhusiano wako hauko sawa na Mungu, afadhali uache kuhudumu, afadhali uache kumtumikia Mungu kwanza, utengeneze ushirika, utengeneze urafiki, utengeneze uhusiano na Mungu, alafu uje utumikie watu. What comes first is relationship. Tumechoka na watu ambao wanahudumu hawana uhusiano na huyo Bwana, lakini wanatumika. It is dangerous. I'm saying it is dangerous. Oh. Fanya hivi. Pastor, kwani leo una nini? Nina Yesu moyoni. Moyoni, moyoni nimempata. Moyoni mwangu, moyoni nimempata Yesu. Moyoni mwangu, moyoni, moyoni nimempata
Moyoni.
Kwa hivyo watu wanaweza furahia uko na upako. Upako gani? Sikiza, upako si kitu kama maisha, uishi maisha matakatifu, huo upako ni bure. Usituonyeshe miujiza na nguvu za Mungu na uishi maisha matakatifu, unajichanganya. Na usijidanganye na karama. Hizi karama zinatudanganya. Oh, bado naona maono. Sikiza, unaweza kuona maono na uende motoni uchomeke. Usipime uhusiano wako na Mungu na maono ulionayo na upako unaosikia. No. Usidanganywe na hizi karama. Sikiza. Hey, look at me my friends. Usidanganywe na karama ulionayo. Usidanganywe. Usidanganywe. Karama. Oh. Usidanganywe ati uko nayo ukajiona niko sawa. Na mbona naendelea, Mungu anaongea na mimi. Na mbona naona utendaji wa Mungu na niko sawa tu. Uendelee kuishi kwenye dhambi. Wewe utahukumiwa siku moja. Niulize swali. Kaini alipomuua ndugu yake Abeli. Mnamjua Kaini? Alipoua ndugu yake Abeli, alafu Mungu akamtokezea akaongea naye, alisikia sauti ya Mungu ama hakusikia? Sasa usitupimie ati kwa sababu bado unasikia Jehova anaendelea kuongea na wewe, you are right. No, you can be wrong. Je, unaishi maisha ya sawa? Je, unaishi matakatifu maisha na Mungu? Ama unatudanganya na karama zako hapa? Ukipuliza watu wanaanguka. Usitudanganye. Do you have a relationship with God? Una uhusiano na Mungu? Unatembeaje na Mungu? Now, you know, when we're talking about intimacy with God, this is a personal thing. Tunapoongea kuhusu mapenzi, urafiki na Mungu, undani, ushirika, we are talking on vitu vya ubinafsi. It is not something ya group. Wewe binafsi, maisha yako na Mungu. When we are talking about intimacy, we are talking about privacy. Sema privacy. Kwa wale wameoana kwa sababu ya mapenzi, maana kuna ile intimacy ya ndoa. Si mnajua? Si mnajua? Utajuaje kwamba intimacy inafanyika? Halo? Mtajuaje intimacy? Maana uishi na wao. Kila mtu anaishi kwake. Utajuaje kwamba mahusiano yako ya ndani, ya mapenzi ya ndani? Utajuaje? Watu wameokoka hapa hata hawajui majibu. Changamkeni. Utajuaje? Ati matendo. Kama yapi? Nimesikia kuna ka point kametoka hapa. Watu wapigie makofi. Mbona nataka kupiga makofi? Sikiza, utajua kuna kitu kinaendelea wakati utaona Haleluya. Baadaye uone watoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, unajua kuna intimacy. Kuna kitu kinaendelea hata kama muishi kwake, lakini asitudanganye. Kuna kitu kinaendelea. Intimacy, lakini kinapoendelea si public, hautawapata sokoni. Kinafanyikaga kwenye siri, mahali palipojificha. Intimacy, my God, calls for secret place. Mapenzi na urafiki wa Mungu unaita ule undani na privacy. Kiswahili sijui nisemeje. Privacy. Ndani kwa ndani. So sikiza, hata hivi nje usitudanganye una mapenzi na Mungu. Tunataka tuone matunda wa hayo mapenzi. Niregelee. Usituambie unampenda Mungu. Oh, mimi napenda Mungu sana. Oh, yampenda, nampenda. Tunapendana na Jehova. Kutuambia ni sawa. We want to see the fruits of your love. Tunataka tuone matunda ya mapenzi yenu. Tuone matokeo. Sema matokeo. Usitudanganye. Oh, wachana na hizo kaka zako hapo. Tunataka tuone mazao ya haya mapenzi uko na Mungu na yeye. Usitudanganye. Oh, intimacy with God inafanyika kisiri, lakini matokeo yanakuwa ya wa. Bwana asifiwe. Unafikiriaje? Why does the I will teach you someday about the secret place. Biblia inasema mahali pasiri. Hai. Zaburi 91 inasemaje? Yeye aketie mahali pasiri pa ati aliye juu mahali. Kumbe Mungu anakaaga mahali pasiri. Anakaaga mahali pasiri. You know, God is never obvious. Unajua kwa nini unaambiwa utafute Mungu? Sikiza, chochote unachotafuta ni kwamba hakiko obvious. Nitakwambiaje utafute tablet unayoiona? Nikikwambia tafuta tablet ni kwamba nimeificha, haiko. Sikiza, Mungu yuko kila mahali, but God is not obvious. Tabia moja ya Mungu ni kwamba anapenda kujificha, na ni katika kujificha tunaweza kumtafuta. Ho! Mungu anajifichaga, na ni wakati utaanza kumtafuta ndivyo utaanza kumuona. Ndiposa anamwambia Daudi, anamwambia tafuta uso wangu, naye anasema moyo wangu unakwambia nitatafuta uso wako. Mungu anataka tumtafute. Mungu anakaa mahali pasiri, mahali ambapo pamefichika, mahali ambapo ni personal, si mahali pa mkumbo. Ndiposa Mungu haendi na makundi. Anaenda na watu. Ndiposa Biblia inasema nikatafuta mtu atakaye anayenitafuta, nikatafuta sikupata. I looked for a man. Nikatafuta mtu atakayesimama kwenye pengo. Hatafuti watu, anatafuta mtu. Nasema Mungu hatafuti watu, anatafuta mtu. Geukia mtu, mwambie Mungu anatafuta mtu. Hata wakati alipomtokea Isaia, mlango wa 6 wa Isaia, alipoweka kwenye kaa kwa mdomo wake akasema mimi ni mtu wa mwenye midomo michafu. Baadaye akasema Mungu akamsaidia, alafu Mungu akasema ni mtume nani? Ni nani atakayeenda kwa ajili yetu? Wesikiza, Mungu anaweza kukutuma tu wakati umekaa na yeye katika urafiki, umekaa na yeye katika ushirika, umekaa na yeye katika mapenzi. Mungu anatuma watu kama hao ambao watatembea na yeye, ambao wakienda watawafunulia watu huyu Mungu. Sikiza, you cannot take us to To a place where you've not gone. Hauwezi kutupeleka mahali wewe hujafika. Kama wewe ni mwimbaji, unaposimama hapa kutuimbisha, kutuongoza, sikiza, kuna mahali lazima uwe umefika ndio uongoze hao watu wawafuate. Hauwezi kutupeleka mahali hujafika. Sikiza, hatuwezi kuexperience vitu ambavyo wewe huja experience. Ukiexperience nguvu za Bwana ndani ya moyo wako, na sisi nasi hapa tukija tukinua mikono, we begin to experience the same thing because you can only give us what you have. Unaweza tu kutupatia kile uko nacho, kitu hauna hautupi. Lazima tuondoke katika kumsifu Bwana kama ambaye kunatumbuiza. Unaweza kuimba lakini unatumbuiza watu, unasisimua watu. Tunasisimuka, tunatoka jasho, lakini there's no impact in the realm of the spirit. Hakuna mguso wote katika ulimwengu wa roho. Tunatoka tumekauka kama biskuti za jeshi. Tunakataa hiyo. Tunataka tuimbe, Mungu ashuke, ahudumie mioyo yetu, tukute tumehudumiwa na Jehova. I don't know if you know. Biblia inasema he dwells in the praises of his people. Ya kwamba anakaa katikati ya sifa za watu wake. Sikiza, lazima Mungu atusaidie. Ninapoongea kuhusu uso, nimesema tunaongea kuhusu nature ya Mungu, tunaongea kuhusu mapenzi ya Mungu, tunaongea kuhusu uwepo wa Mungu. Mungu anapokuambia utafute uso wake, ni kwamba anataka utafute uwepo wake. Na hakuna jinsi unaweza kuwa na uwepo wa Mungu wa mtu kama huyo mtu hayupo. In terms of this, ukiwa na uwepo wa Mungu kunamaanisha Mungu atakuwa na wewe. Tofauti na mkono. Mkono unaongea about his provision. Wakati unatafuta mkono wa Mungu, unatafuta utoshelezi wake, unatafuta baraka zake, unatafuta matendo yake, unatafuta vitu vizuri anavyoweza kukupatia, aidha uponyaji, aidha ukombozi, na ni vizuri hivyo. Lakini Mungu anatamani kanisa letu na kanisa lake, akaniambia waambie watu watafute uso wangu, waachane na mkono. Sikiza, when you seek after his face, you will begin to see his hand. Hicho ndicho alioniambia, waambie watoto wangu wakitafuta uso wangu wataanza kuona mkono wangu. Lakini uwezekano ni kwamba when you seek his hand you might miss his face. Kashatalaba. Nasema hivi, wakati utatafuta mkono wa Mungu peke yake, kuna uwezekano ukakose kuona uso wake. Ukiona uso huwezi sahau. Mikono inaweza kuwa mingi ikakuchanganya, but when you see his face, you see his hand. Mungu akaniambia hivi, kanisa, tukianza kutembea na uwepo wake, tukianza kutafuta uso wake, tutaanza kuona mkono wake. Ni sawa unataka kumuona mkono wake, ni sawa, lakini zaidi mwambie Mungu, nataka uso wako. Nataka uso wako. Tunapojifundisha kuhusu uso wa Mungu, ni kwamba ni njia zake tunazozifuata. Tunataka tumjue huyu Yesu, tunataka tumjue huyu Mungu, tunataka tujue njia zake, tunataka tujue uso wake, tunataka tujue uso wake zaidi ya mkono. Geukia mwenzako mwambie, jua uso wa Mungu zaidi ya mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wengi wanapenda mkono, hawataki uso. Wanapenda mkono wa Mungu zaidi. Wanataka kuona upako, wanataka kuona nguvu za Mungu zile zinafanya, lakini hawana uhusiano na uso wa Mungu. Hawana, hawana kabisa. Sasa Mungu anatamani tujenge mahusiano na yeye, ya kwamba tutatafuta uso wake, hatutatafuta mkono peke yake.
Maana mkono unasimamia nguvu zake, the power of God, ambayo ni nzuri. Hata mimi napenda power. Sema power. Sema power. Sasa kabla ya power, pata mwenye power. Kabla ya hiyo power unayotaka, kabla ya anointing unayotaka, pata huyo mwenye power na anointing. Ndio anointing ikiisha atakupa. Lakini ukipata anointing peke yake ikikauka, hakuna anointing. Bwana Yesu asifiwe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa kuna tofauti ya kutafuta uso wa Mungu na kutafuta mkono wake. The face speaks of his character. Tumeelewana? Mkono unaongea kuhusu matendo yake na nguvu zake. And that's why the issue of worship comes in. Nitakueleza, tutaenda mpaka tufikie, si leo, lakini umuhimu wa worship leo. Saa ingine ukienda mbele za Mungu, wacha kuvunja na kubomoa tu, wewe ni kubomoa na kuvunja tu, na Bwana nipe, Bwana nipe, ndio nenda uabudu Mungu. Unamchosha tu na shida. Sikiza. Sema worship. Fanya hivi. Fanya hivi hata kama hutaki. Sema worship. Sema ibada. Sasa sikiza. Ibada, what is worship? Sikiza. We worship God for who he is. Tunamwabudu Bwana kwa jinsi alivyo, his character, his nature. Lakini inakuwa saa ingine ni vigumu kumwabudu Bwana, maana unataka kumwabudu Mungu kwa yale anayotenda. Sasa uabudu hapo. Na sifa zinakujaga hapo. Mara nyingi tunamsifu kwa yale ametenda. Lakini sikiza, tofauti ya sifa na worship. Worship ni powerful kuliko praise. Kwa sababu worship ndio moyo wa Mungu. Worship is the heart of God. Hakuna mahali kwa Biblia anasema natafuta watakao niomba katika kweli na roho. Biblia inasema anatafuta watakao muabudu katika kweli na roho. Yaani Mungu anataka kitu kinaitwa ibada. Now, oh my God. And it is only in the environment, it is only in the atmosphere of intimacy you can worship. Mwelewi kile nasema. Ni katika mazingira ya mapenzi na urafiki wa Mungu wa ndani, hapo ndipo unaweza kumwabudu Mungu. Worship in his temple. Worship in his temple. Worship in the most holy place. Ibada inafanyikia hapo mahali. Sikiza, wakati tunapoongea mahusiano ya Mungu ni kwamba Mungu anataka tumjue. Mungu anataka tumfahamu. How much do you know him? Sikiza. Kingine Mungu akaniambia, most of the people know about him but they don't know him. Wengi wanajua mambo yake lakini hawamjui. Wengi mnamjua, mnajua mambo ya rais wetu Ruto, lakini kwa ukweli kuna mambo nikikuuliza kuhusu undani wa Ruto hujui. Leo kuna watu wengi tunajua mambo ya Mungu, mambo ya kanisa na mambo ya Biblia, lakini ukiulizwa kwa kweli Mungu ni nani, utabakia una kigugumizi. Ndiposa Yesu akaja siku ingine akauliza wanafunzi, hivi watu wanasema mimi ni nani? Wengine wakasema ni Yeremia, wengine wakasema ni Isaya, wengine wakasema ni Elija. Akawaambia, na nyinyi mnasema mimi ni nani? What God was looking, he was looking for intimacy. Ya kwamba I've been with you all through. Nimekuwa na nyinyi kila siku, but do you know me? Nimekuwa na nyinyi, nimetembea na nyinyi miaka 5, miaka 10. Je, mnanijua? Nyinyi mnasema mimi ni nani? Na wengi Walikuwa hawana idea. Lakini ashukuriwe Mungu, Petro akasema wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wengine walishindwa wasemeje, lakini Peter had this revelation. Oh, I want to say this. It is only in the atmosphere of intimacy where you receive revelations. Ni katika mazingira ya mapenzi na ushirika na urafiki na ukaribu na Mungu, hapo ndipo watu wanapokeaga mafunuo. You are strong as the revelation you have about that God. Nguvu zako zinapimana, zinapatana na ufunuo ulio nao kuhusu huyo Mungu. Niwaambie ukweli, usitarajie viwango vingine vya Mungu kama hujamjua Mungu katika hivyo viwango. Narejelea, usitarajie kutembea katika viwango fulani vya kimungu kama huyu Mungu hujamjua katika hivyo viwango. Bwana asifiwe. Akasema Petro, Yesu sasa, damu na nyama haijakufunulia haya. Sikiza, there are dimensions of God where this flesh cannot reveal. Kuna viwango vya kimungu vya kumjua. Ukitegemea akili yako, pole. Ukitegemea nguvu zako, pole. Ukitegemea ushapu wako, pole. Anasema Petro, haya damu na nyama hazijakufunulia. Maana kuna mambo yamefichika. Si nimewambia Mungu yuko sirini? Kuna mambo ambayo Mungu hufunua sirini. Oh. Anasema uombe Mungu aliye sirini atakujibu kwa wazi. God in secret. And most of us, we've not encountered this God, the God of secret. Na mahali akasema katika Zaburi, siri za Mungu ziko na kina nani? Ha? Ha? Kumbe Mungu ana siri, usione ni wewe. Si kila kitu Mungu anaambia watu wengine. Woi, kuna vitu Mungu hakwambii ng'o. Lia machozi utoke makamasi. Anasema siri zake. Na pia kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema siri ni za Mungu, lakini yale yaliyofunuliwa ni yetu na watoto wetu. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameficha watu. Si kwamba hataki kukwambia, ni kwa sababu huna bidii na mapenzi na yeye. Humpendi Mungu, ndiposa vitu vingine hujui. Geukia mwenzako, mwambie kuna vitu Mungu hawezi kuambia kwa sababu humjui na humpendi. Mungu atakwambiaje siri zake wakati hakuamini? Unajua kuna watu hapa Mungu, samahani, kuna watu Mungu hawaamini hapa. Kuna watu Mungu hawaamini kabisa. Ni wakati tu, wakati Mungu anajua siri zake alizoweka. Yaani kwamba kwa sababu mna mapenzi na yeye, mna upendo na yeye, mpaka anaanza kukuambia mambo fulani. Niwape mfano. Unakumbuka Mungu baada ya kutembelea Abrahamu, wakiwa wanaelekea Sodoma na Gomora kwenda kuangamiza mji, wakiwa wanaenda, Biblia inasema Bwana akasema, nitamfichaje? Nitamfichaje Abrahamu kuhusu yale ninayoenda kufanya?
Na yeye najua ataamrisha watoto wake waniabudu pamoja na generation ya. How can I hide this from Abraham? Intimacy. Sikiza, kuna mapenzi na ushirika na urafiki na ukaribu na Mungu. Kuna vitu Mungu hata kama anataka kufanya itabidi akwambie. But hakwambii maana hamko hivyo. Mnaweza kuona mnanijua sana, hamnijui. Mtu anayenijua sana ni mke wangu. Tuko karibu na urafiki kila siku. Anaweza kukuambia mambo yangu yote. Na tukiwa na yeye, in intimacy there is no secrets. Everything is transparent. Katika urafiki wa ndani kunakuwa hakuna siri. Na ndio maana hata wewe unajua katika huo ndani huo wa hiyo intimacy ya ndoa watu hawanaga nguo. Mnaelewa ninasemaje? Hakuna overall, hakuna overrule. Because everything becomes open. Sasa Mungu anasema ninaenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Nitafanyaje hiyo nimfiche Abrahamu? Ikabidi Mungu, kwa sababu sijui kama mnajua Biblia inasema inamuita Abrahamu rafiki ya Mungu. Wangapi wanajua hiyo? Abrahamu alikuwa ni rafiki ya Mungu. Akasema nitamfichaje? Nitamwambia. Na alipomwambia akaanza kunegotiate na Mungu. Watu 50, watu 45, watu 40. Sikiza, mapenzi, intimacy with God can make you bargain. Yaani unakaa na Mungu hivi kwa hivi mpaka mna bargain. Mungu hapana, itakuwa za hapa hapa. Bwana Jehova, na Mungu anakusikiza. Niwaambie mtu mmoja kwa Biblia ambaye pia Roho Mtakatifu ananikumbusha vitu vingine hata haviko hapa. Ni Roho kile ananipatia. Hezekia ametumiwa Isaya, akaambiwa jipange. Malizia. Wewe, kwani mko wapi? Gusa mwingine mwambie sikiza huko. Jipa. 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 Maana unaenda kufa na ni nabii. Hakubishana na yeye. Maana alijua mahali pasiri ambapo anajuana na Mungu. Wewe sikiza, wewe ni mtumwa. Na Waswahili walisema sijui nini haki yake, sijui nini nini. Wanasemaje Waswahili? Mpe sijui nini, Kiswahili fulani. Mtumwa. Haya, wewe utajua, mtaenda kuangalia wahenga, sijui kama ni kina nani, siwajui hao. Haya, sikiza. Akasema haya, asante Bwana, God bless you Isaia, Mungu akubariki. Akamsindikiza, akaenda, akarudi, akafunga mlango. Biblia inasema Mama Peter akageukia wapi? The secret place. Hataki kuona mtu mwingine, anasema ni wewe Jehova, mimi na hai. Akamwambia Bwana kumbuka, Bwana kumbuka. Baada ya muda Isaia anaendelea, hajafika nyumbani. Bwana anamwambia haya, about turn, rudi. Rudi kwa mtumishi wangu, mwambie nimempatia nimempa miaka ngapi? 15. Power of intimacy. Mtu alikuwa afe kesho, lakini kwa sababu alikuwa na maagano, kuna jinsi alikuwa anamjua Mungu, kuna jinsi akamkumbusha Mungu, Mungu ikabidi amwongezee miaka 15. Lakini wangapi wetu wanaweza kunegotiate Mungu? Ukiambiwa utakufa Machi, utamwambia nini Mungu? Geukia mwenzako mwambie kama utaenda Machi, ni nini utamwambia Mungu umconvince akuongezee miaka 15? Amuulize ni nini ambacho hoja yenye nguvu ambayo ukileta kwa Bwana, Jehova atasema amina, amina, yes, yes. Hakuna. Amekwambia nini?
Amekwambia nini? Ha? Halo? Halo? Maana hakuna mapenzi. Sijui kama mnajua, mtu unayempenda kwa moyo wako wote, kuna vitu utamfanyia kwa sababu unampenda, hata kama hakuna kitu atakupatia, kwa sababu ya upendo utafanya. Si kusukumwa, fanya, fanya, fanya. Wewe umpendi Mungu, situdanganye hapa. Unasukuma kama trakta. You don't love God. Mtu anayependa Mungu hasukumwi na mtu, anajisukuma mwenyewe. Nakupenda, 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 Yesu. Nakupenda, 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 nakupenda.
Yesu.
Hezekia anapenda Mungu kiasi ya kwamba anamkumbusha Mungu, anaregesha Isaya, anasema haiwezekani, si mwaka mmoja nitampa, si miaka miwili nitampa, si miaka mitatu nitampa, si miaka mitano nitampa, si miaka 10 nitampa, si miaka 13 nitampa, 15. Intimacy. Alitembea na Mungu. Sijui unajua kwa Biblia kuna watu, Biblia inasema and Enoch walked with God and God took him. Mungu alitembea na Enoki, karibu na Enoki, ikafika mahali Mungu akasema hata sikuachi huko na kuchukua. I want this fellowship. I want this fellowship. Sijui kama unanielewa. Kuna vitu vingine vinakuwa negotiated in the secret place, mahali pa siri, the place of intimacy, mahali pa urafiki, mahali pa mapenzi na Mungu. Do you have love with him? Je, unampenda Mungu kwa sababu unampenda kwa sababu ya vitu anavyokupa, ama unampenda kwa sababu jinsi alivyo? Unamwambia Mungu ni sawa, nimekuomba nipone lakini sijapona, lakini nakupenda Jehova. Nimekuomba Bwana unipe pesa, karo nadaiwa, mtoto wangu amefukuzwa shuleni, lakini God thank you, thank you. Ayubu alipenda Mungu, amepoteza watoto, mali na kila kitu, lakini anasema, anararua nguo, anasema uchi nilikuja katika ulimwengu, uchi nitarudi. Jina la Bwana libarikiwe. Ayubu alikuwa na uhusiano na Mungu. Wengine wenu hapa mngekuwa pressure zimepanda, mmepata stroke, mmelazwa Taveta Hospital. Na nyinyi ni mashahidi. Kuna watu walichomekewa hapa na maduka na vibanda hapa, walipanda pressure wakaza. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Hey, sikiza. Atakaye stahimili umuone akicheka akisema ni salama rohoni mwangu, ni salama rohoni, salama salama rohoni, ni salama rohoni, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwa, salama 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 rohoni, ni salama. Sikiza, huwezi imba ni salama rohoni wakati una uhusiano na yeye, maana utamwona Mungu umeniacha, Mungu ulikuwa wapi, Mungu unakulani, Mungu unipendi, Mungu unijali. Lakini ukipendana na Bwana, ukiwa na ushirika na yeye, kando na aliyotokea, unasema ni salama rohoni mwangu. Yani ndani ndani ndani, my inner man is salama, ndani ya moyo wangu ni salama. Yaliyonitokea ni ya nje, lakini roho yangu ni salama. Roho yangu nilivyopoteza viko kwa nje, lakini roho yangu ni salama. Roho yangu ni salama. Niondolee kile umeondoa, chukua mali zangu, lakini uniachie roho yangu. Roho yangu iko kwa Bwana, roho yangu iko kwa Bwana, roho yangu iko kwa Bwana. Sikiza, roho yetu, roho zetu haziko kwa watu. Haleluya! Roho zetu ziko kwa Bwana, roho zetu ziko kwa Bwana. Ndiposa Yesu alipokuwa msalabani anasema, roho yangu nakupatia Bwana. Maisha yangu, maisha yangu yote nampa Bwana, atawale tu, atawale, atawale tu. Sikiza, kuna nyimbo ambayo mnajua kwa muda mrefu na nimeiandika, nimeipiga picha hapa nikusomee. Ni wimbo ambayo umenijenga huu wimbo wakati Mungu alipokuwa ananiongelesha kuhusu haya mambo. Roho Mtakatifu akanipatia huu wimbo na akanipatia hivyo vifungu niwasomee uisikie. Ni wimbo ambao unaujua, ni tenzi za rohoni. Kwa tenzi ya rohoni ni 92. Sikiza, anaongea huu wimbo na ile anasema, nataka nimjue Yesu. Nataka nimjue nani zidi kufahamu, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi, zaidi, zaidi. Oh, nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Sasa ngojea nikwambie kitu alafu tutaimba. Sikiza. Huu wimbo Roho Mtakatifu akanipatia, nikataka kuchunguza, nikataka kujua ni nani aliyeimba wimbo huu, maana tenzi ziliimbwa na watu waliokuwa na ufunuo. Achana na waimbaji leo wanaimba ili wapate biashara, wauze kanda zao. Tenzi za rohoni ni watu walioimba, si kwamba walitafuta wateja, walitafuta pesa. Ni watu waliokuwa na mafunuo, Mungu alikuwa amekutana na wao. Walioimba tenzi waliimba wakiwa rohoni. And I searched for this woman and I found him. Nataka nikwambie story yake. Ni nini ambacho kilimuongoza aimbe huu wimbo? Lakini kwanza acha nikusomee maneno haya, maneno ya wimbo. Anasema nataka nimjue Yesu. Anaongea about intimacy. Usiondoke pale, urafiki, mapenzi na Mungu. Anasema because it is only in that intimacy that you will have knowledge. Utamjua katika intimacy environment hiyo, unamjua Mungu ama mtu. Anasema nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake. Maana unaweza kuwa hujui upendo wake, na Biblia inasema upendo wa Mungu una mapana na urefu. I don't know if you knew this. The love of God has got dimensions. Alafu anasema wokovu wake kamili. Alafu anasema zaidi zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Alafu stanza ya pili anasema nataka nione Yesu. Oh my God. Anasema mimi nataka kuona Yesu. Angalia wimbo wa mapenzi ya kwamba mimi sitaki kuona mtu mwingine, Yesu, mimi nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni. Kitabu gani? Biblia. Anasema nataka niendelee kusikia because it is only in the place of intimacy we can hear him clearly. Wengine tunasema ati Mungu haongei. Si kwamba haongei, hatuna muda, hatupatikani in a place of intimacy. That's why he's not talking. Tukikaa na yeye tutamsikia. Anasema Anenapo kitabuni kujidhihirisha kwangu. Stanza ya tatu anasema nataka nifahamu na nizidi kupambanua. Anataka kuelewa zaidi mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu jamani. Wacha nyinyi mnasema ati mmependwa, ati mmependwa na mabwana na wake. Sikiza, mapenzi ya Mungu ndio original. His love is the original. Mapenzi ya Mungu. Ha. Unajua hao wanaokuambia tunakupenda tunakupenda huwa saa ingine wanakugeuka. Sweetheart, honey, my dear, my toffee, zinageukaga, zinaacha kuwa toffee. Sijui mnaelewa. Lakini upendo wa Mungu, when God says I love you, it means so and nothing changes. God doesn't love you because of what you do or because of who you are. He loves you because of who he is. Mungu anakupenda si kwa sababu ya chochote unachomfanyia wewe. Mungu anakupenda kwa sababu jinsi alivyo, maana anasema Mungu ni pendo. The only way you can describe him is love. When you meet him, you meet love. Wapendwa, kama hujui kupendwa, kutana na huyu Mungu. You will meet the original love. Because there's no way you can explain him. It is through his love for us. Ametupenda wakati watu walikukataa, wakati ulikuwa haufai. Biblia inasema tulipokuwa wenye dhambi, Kristo akatufilia. Yesu hakungoja tuwe wazuri. Even while we were sinners, wakati tulikuwa ni magaidi, wakati tulikuwa tumemkataa, wakati tulikuwa tumemwasi, alitupenda hivyo hivyo. That is love. Love without condition. Upendo usiokuwa na masharti. Upendo usiokuwa na mipaka. God loves you that way. And that's why you've made mistakes in your life. Most of us here, tumemkosea Mungu na tunamkosea. But he has not left you. Na umekuwa ukimwomba, amekuwa akikujibu with your mistakes, because his love is not like the love of men. Thank you, Jesus. Anasema hivi, sikiza stanza ya 4. Okay, ya 3. Nataka nimfahamu na nizidi kupambanua mapenzi yake, nifanye yale yampendezayo. Je, swali ni hili mpendwa. Do you do what he loves? Niangalie. Mtu yoyote unayempenda utafanya kinachompendeza. Naregelea. Mtu yoyote unayempenda utafanya bidii ufanye kile kinachompendeza. Maana unamjua, unajua ni kitu gani anapenda. You know what he loves. Anasema baada ya hivyo, anasema anataka afanye mapenzi yake. Alafu ya mwisho anasema nataka nikae naye. Anataka fanyeje? Anataka afanye nini? Imagine he's talking about intimacy. I want to dwell with him. Nataka nikae na yeye kwa mazungumzo zaidi. Kwa mazungumzo. Sikiza. Intimacy requires communication. Mapenzi, undani wa mapenzi, undani wa urafiki unahitaji mazungumzo. Usiniambie mnapendana kama hamuongeleshani. Intimacy requires communication. You communicate, you love, you communicate, you love. Anasema huyu mdada anasema mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wako. Yaani baada ameshakaa pale akamjua Mungu, Akampenda, akamsikia, akafanya mapenzi yake. Sasa anasema nitaenda niwaonyeshe wengine wokovu wako kamili, ya kwamba now I know you, I can go and represent you because I have walked with you, I have lived with you, I know what you think, I know what you love, I know what you want. Swali ni, unajua kile Mungu anapenda? Je, unajua kile Mungu anawaza? Je, unajua kile Mungu anataka? Sasa nikwambie hivi, napomalizia, hata ujumbe wa leo sitamalizia, nitaachia hapo, tutaendelea mpaka pale tutafika. But I want to say this about this woman. Huyu mwanamke ambaye aliandika hii tenzi anaitwa Elizabeth Edmond. Na ukigoogle, si roho alinifunulia, nimegoogle. Sema pastor amegoogle. Sema pastor amegoogle. Nilitafuta wimbo nikataka kujua aliyeimba alikuwa na madhumuni gani. Alikuwa anaitwa Elizabeth Edmond. Huyu dada alizaliwa 1851 akafa 1920. Miaka ngapi hiyo? Hata kama mpendi mahesabu. Amezaliwa 1851, amekufa 1920 kulingana na Google. Ana miaka ngapi? Mwingine ngapi miaka? Kwa hivyo tumekubaliana 69. Sasa katika huyu dada alikuwa ni mwalimu. Alikuwa nani? Alikuwa nani? Mwalimu. Akawa anafundisha shule, lakini mwaka wa 1887, 1887, akiwa na miaka ngapi? Haya mahesabu, kuna watu hawapendi mahesabu hapa. Hata kwa Biblia kuna hesabu. Wacha hiyo. 1987, 1887 from 51. Ha? Akiwa ngapi? Akiwa 36 years, akiwa darasani anafundisha. Kukawa na mtoto mwingine mkorofi sana, mjeuri. Akachukua kitu kama limbao lingine liliokuwa na mawe, akampiga kwa mgongo wake na kiuno. Na from that time akapata spinal injury. Akaumia uti wake wa mgongo. Na unajua ukiumia uti wa mgongo inamaanishaje? Akawa hawezi kutembea. Watoto wakorofi shuleni. Mungu awapatie neema watoto wa walimu wale mnafundisha. Maana kuna watoto wengine ni stress. Imagine mtoto anapiga mwalimu. Sasa kwa sababu alishindwa kufundisha, akalala. She was bedridden for many years kwa sababu hawezi kutembea tena. Sasa akiwa kwa kitanda chake, akaamua kuliko kufocus on the pain and the bitterness ya yale yaliyomtokea kupitia mtoto aliyempiga na kumuumiza, akageuza macho yake na kuanza kumtafuta Mungu. Na katika miaka yake aliyokuwa kwenye kitanda, akaanza kusoma neno la Mungu kwa wingi, akaanza kumuomba Mungu, akaanza kuandika mashairi kuhusu Mungu. Na kupitia hapo ndipo Mungu, kupitia ufunuo, ndipo alipoandika wimbo huu, Nataka nimjue Yesu. Imagine katika hiyo hali akiwa hawezi kutembea, ikiwa hawezi kufundisha tena, lakini akatumia huo muda kuliko aendelee kumlani, kumchukia mtoto na kukana uchungu, akasema wakati huu nitakaa karibu na Mungu, nitakujua wewe Mungu, nitajua njia zako, nitajua mapenzi yako, nitataka nikusikie, nitataka kufanya mapenzi ya Mungu. You know, sometimes tuna mbio nyingi, na mara nyingine Mungu hutupiga break because he's seeking intimacy. Kwa sababu saa nyingine Mungu anataka mapenzi na wewe, kuna saa nyingine anakupiga break.
Saizi uko na kazi mingi, uko busy, hata muda wa kuomba huna sana na kusoma neno. Lakini ukilazwa Taveta Hospital mwezi mmoja na hukufi na hukui referred, ukae tu pale, pengine ni dude, pengine liguu limevunjwa alafu vutu. Ushaonaga wale watu wanavutwa na ile mawe na unakaa pale karibu wiki kadhaa. Ukikaa pale huo muda wote, na vile ulikuwa kiguu na soko sijui wapi, utafanya nini mwezi mzima? Sasa hapo ndio wakati utaanza kumsifu Bwana. Hata kuna nyimbo za ibada utaanza kutunga ukiwa hapo. Hapo ndio utaanza kusoma Biblia. Hapo ndio utakuwa unamuomba Bwana. Maana Mungu amekupa muda. Amekupa muda. Na naomba usifikie hapo ukawa uko busy hata huna muda na Mungu. Sikuombee ulazwe, lakini kuna wengine ilibidi walazwe ndio wapate ufunuo na mjue Mungu wa kweli. Wakati waliona kifo hivi live, aliona ana dead, akatoka kwa tundu la kaburi. Sasa ndipo hapo akapata mafunuo. Na si wimbo peke yake, katika tenzi kuna tenzi kadhaa ambazo ameimba. Alipata ufunuo wakati ako peke yake. Sijui kama unajua, mara nyingi Mungu kutuongelesha tukiwa na watu wametuzunguka ni ngumu kumsikia. Sometimes God speaks in your life in solitude when you are alone. Mungu wakati uko peke yako ni yeye na wewe. Wakati tuko hivi hatuongeleshi. So God sometimes creates events to give you time wewe na yeye ili umtafakari. Hasa huyu mama akaimba wimbo huu baada ya kupitia kipindi kigumu, akasema anataka kuwa na Jehova, anataka kutembea na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si tuimbe basi ndio tukimalizia. Sawa? Haleluya. Nataka nimjue Yesu, nazidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu, nazidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwangu. Zaidi zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nifahamu na nizidi kupambanua mapenzi yake, nifanye yale yanayopendeza. Zaidi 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 nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nikae naye Nguvu. Kama uko na smartphone, download, ziko tenzi za rohoni kwa app. Kuna app ya tenzi za rohoni, unaweza kununua kitabu. You can sing those songs, are very powerful songs. Bwana Yesu asifiwe. Naamini tutafika muda tutakuwa na screen hapa kwa yule atakuwa nini, utakuwa unaona, utakuwa unaimba. We are coming to that. Nataka kusema hivi, kitu kikubwa ambacho Mungu anatafuta na sisi ni ushirika na yeye. Mungu anataka tumjue. Paulo anasema nataka nimjue Kristo na nguvu za ufufuo wake. Kando na kwamba alikuwa amechukuliwa mbinguni akaona mambo makubwa, matendo ya Mungu, lakini Paulo anasema bado nataka nimjue Mungu. Naomba kiu ndani ya moyo wako leo ya kwamba mwaka huu, Mungu nataka nikujue. I want to know you. Mungu nataka nikujue. Mungu nataka nitembee na wewe. Sikiza, huwezi kutembea na kukaa na mtu ambaye humjui. Huwezi kumpenda Mungu kikweli usipokuwa unamjua yeye. Ujue mawazo yake, ujue anachokifikiri, ujue anachokipenda. Tutamani kutengeneza ushirika na Mungu. Tusimfuate Mungu kwa sababu ya mikate, sawa. Usimfuate Mungu kwa sababu unataka miujiza, ni sawa. Lakini zaidi ya miujiza, zaidi ya breakthrough, do you love him? Una mapenzi na yeye? Je, Paulo akauliza katika kitabu cha Warumi 8, je, ni nini kitanitenganisha na upendo wa Kristo? Akiuliza swali hili, kuna watu waliwaangalia, akaona watu ambao wametenganishwa katika upendo wa Yesu kupitia vitu kama njaa, mateso, upungufu. Anasema hivi, yeye amekuwa convinced, ukisoma hiyo scripture, amekuwa convinced ya kwamba hakuna chochote kitakacho mtenganisha na upendo wa Kristo. Ni ombi langu leo, zaidi ya mambo yote ungetamani kuwa nayo katika ulimwengu huu, tamani kukaa na Mungu, tamani kutembea na Mungu, tamani kumjua Mungu. In fact, katika Biblia inasema hivi, na yeyote anayejisifu, yeyote anayejivunia, ajivunie kwamba anamjua nani? Anamjua Bwana. Nikuulize, je, unamjua Mungu? Je, unajua njia zake? Je, una mapenzi ya dhati na yeye? Je, unapendana na yeye kwa ukaribu? Mungu anatafuta mahusiano na watu wake. Si kwamba Mungu hataki kubariki watu, Mungu ako na baraka. Lakini kumbuka anasema katika kitabu cha Mathayo, utafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu, na mengine utazidishiwa. Mungu anajua una mahitaji. Mungu anajua unatakana upone. Mungu anajua unatakana ufanikiwe. Lakini ndani ya moyo wako, your priority should be him. Your priority should be his kingdom. Your priority should be his presence. Wakati umepata Mungu na umepata uwepo wake, haya mengine yote wapendwa, nawaambia Mungu atawapatia. Umesikia? Wakati mtampata Mungu na haki yake, haya mengine yote Mungu atatupa. Biblia inasema ya kwamba ni nini Mungu atawanyima wale wafanyajio wampe. Sijui kama umejua hivi, ukiwa unampenda mtu sana, anaweza kukuuliza kitu hata kama kinakaa kigumu, lakini kwa sababu unampenda inabidi umpatie.
Kuna mapenzi tunaweza kuwa na Mungu na yeye, na kuna vitu vinaweza kaa ni vigumu, lakini kwa sababu ya upendo na uhusiano na urafiki tulio na yeye nao, Mungu akashindwa kukunyima, akasema mwanangu, nitakupatia maana nakupenda. I love you and I know your heart. Ombi langu mwaka huu, jenga mahusiano na Mungu. Acha niombe. Baba, ninakushukuru. Umenena nasi kwa nguvu. Asante kwa neno lako ambalo umelileta kwetu leo, neno la kubadilisha maisha yetu. Asante Bwana kwa sababu tunatamani kukaa na wewe. Tunatamani kukupenda, si kwa sababu ya baraka ama faida unazotupatia. Yesu, tunakupenda. Yesu, tunakupenda. Tunakupenda Bwana. Pokea sifa Bwana. Pokea utukufu na heshima. Wabariki watu wako mwaka huu, wakuone wewe, wajue njia zako. Heshima ni yako na utukufu. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu akubariki kwa wale ambao mlikuwa mnatufuata. God bless you in Jesus name. Tuinuke kwa miguu yetu. Patie Yesu makofi.